Leo hii tunaenda kukabidhi rasmi mchungaji wanafunzi wetu 169 awaombee kwa ajili ya mtihani na vile vile kuwakabidhi kwa taasisi inayosimamia mitihani Kenya, na hilo mchungaji ako tayari kulifanya. Alafu uelewe hivi mzazi, kati ya hao 169, 97 ni wale wanasonga kiwango kingine ambacho
Na kama nilivyowaambia mbeleni, nimejenga boma la ng'ombe huko kupitia kwa msaada wa ndugu Frank. Nani atatoa blocks zake tu 500 akupatie free of charge? Zitabidi ununue. So nimejenga boma la ng'ombe kwa maana Frank alikuwa mwanafunzi hapa, he's giving back to the community. Na namheshimu kwa maana ametuwezesha tukaweza kujenga ka unit kadogo ka ng'ombe kule. Vile vile ana msaada anatoa sasa, na yeye mwenyewe atasema atakapokuwa anazungumza, sitaki ni useme. Na nashukuru sana tukikuwa na vijana ambao wamesomea mahali. Nani amepita Kapsoi Primary?
Niko na rafiki ambaye anaitwa Bwana Dr. Rogers Bwosi. Dr. Rogers Bwosi ni rafiki wangu wa karibu sana na ametembea Umumu, si ndio? Nasikia jina mnaijua. Ametembea Umumu, anasaidia watu kwa mipango mbalimbali. Amesaidia akina mama, nasikia akina mama mnasaidika. Sijui ni kweli? Kweli? Hapa hapa. Amefika sasa kupitia kwangu sasa. Si ndio? Kwa hivyo mimi nitapeleka ujumbe, nataka akuje mwenye huko huko. Hamisi yote mzima ametembea, ameweza kuhamisha wamama 15,000 ambao anafanya nao kazi. Hata Banja si alikuja? Si Banja alikuja? Alikuwa na watu wangapi Banja? Karibu wakina mama 800. Kwa hivyo nitafanya mpango yeye kuja pia Givogi hivi ili aweze kuwafikia. Nilizungumza na yeye kuhusu haya madawati mwalimu alikuwa ananisukuma, na nilipomwambia yanaenda kusaidia shule yangu ambayo nilisomea, aliamua kunipatia madawati 25. Akasema kwamba mimi nitatoa madawati 25, yeye atatoa madawati 25, yote 50. Unanielewa? Yeye alisoma hapa. Alipitia kwa hii shule. So kwa nini atoe pesa yake? In fact, madawati 25 imemgharimu yeye pamoja na transport shilingi 100,000. Ametuma kwa shule ambaye yeye hakusomea, hajui nyinyi akina mama na hajui hao watoto. Si ni kweli? Kwa hivyo huyo mimi ningependa kwanza kwa niaba yenu na kwa niaba ya wanafunzi kutoa shukrani kubwa kwa Dr. Rogers Bwosi kwa kunisaidia ili kuweza kusaidia wanafunzi katika shule yangu. Si ni kweli? Na akazungumza makofi. Yeye mwenyewe alikuwa afike hapa kwa sababu nilikuwa nimemwalika aje mwenyewe apeane haya madawati, lakini akapata kazi zikamshika na akapata safari ya nje, lakini akaniambia mimi nikuje nimwakilishe, si ndio? Na kulikuwa na jamaa mmoja ambaye alikuwa akuje kuongea, sijui kama amefika. Bwana Silas Lidwaji hajafika. Kwa hiyo akija, kama tumeendelea na program itakwisha hivyo, si ndio? Sitakuwa nimepeana ujumbe. Sitakuwa nimepeana ujumbe. Kuu amenisaidia na ya madesks yamekuja kusaidia watoto wenu. Si mmefurahi? Ai, mfana mdunyi. So akija nitamwalika nimwambie aje hapa Ili akae na akina mama na wazee na vijana waongee na nyinyi, si ndio? Na nzina amabole kindu kile. Vandu vibanja na vandu vi German, especially watu wa Hamisi constituency. Saa hii watu wameanza kutembea. Watu wanatembea wakifanya campaign kwa makanisa, wapi wakizungumza, si ndio? Si ni kweli? Mkue nyinyi ni watu wa kutumia akili na busara. Msikuje mdanganywe na shilingi 100 siku ya kura mnaenda kupiga kura, mnapigia mheshimiwa. Mjue mpigie ule mtu anaweza wasaidia akipata kiti ya uongozi. Mimi sitaki kura. Si ni kweli? Mlikuna mborani na kura. Eh? Lakini tukue sisi ni watu wa akili. Tunaposomea tulipita kwa hii mashule kukuwa watu wajinga. Eh? Hao watoto tumesomesha, tunataka wakuwe viongozi. Kwa hivyo nyinyi wamama pia mmezaa, si ndio? Mko na watoto wenu. Sister yangu hapa anataka uongozi, si ndio? Simboya anataka ugavana. Mchunguze, muangalie kama mnaona ni mtoto wenu anafaa kuwaongoza, mpatie kiti, si kweli? Tupate pia viongozi pande hii. Na mkipata jamaa kama huyu anaitwa Rogers Bwosi, kwao ni huko Kisasi. Mnajua Kisasi? Shabagoko huko. Wale wanajua hiyo kiwanda yangu pande hii opposite the road ndio inaitwa Kisasi. Anatoka pande hiyo. Kama mtu kama huyo anaweza toa shilingi yake 100,000 alete kwa shule ambayo haijui, hajawahi fika, lakini ije wasaidie. Ni mtu ambaye mchunguze. Sisemi ati mpatie kura, akija kuomba hajaomba, si ndio? Akija kuomba na amewasaidia, mchunguze mjue ni mtu ambaye anafaa kuwasaidia. Kama ni mtu wa kuwasaidia, mkimpatia kura atawasaidia. Akiomba mpatie kura atawasaidia, si ni kweli? Lakini nyinyi mnangoja siku ya kura, kuna wale wanatembea kwa maboma yenu wakilete 100. Nadanganya? Nadanganya? Tumefanya uchunguzi, tunajua akilete 100 leo, kesho wewe unakuja unapanga line hapa. Kwa hii unajua mimi ni mpiga kura wa hii kanisa. Nakujanga hapa napiga kura. Unaona watu wakitrickle in wanakuja wamepewa shilingi 100. Alafu mtakuja mnapata uongozi duni. Uongozi duni yenu ile. Si machozi imejengwa hapa za CDF nini ndio hii? Mnaiona? Eh? Sisi kwa ndio hii. Ile choo ukiangalia hao watoto wana chakula ya kuendea hiyo choo. So kwa nini mtu asiwasaidie mpate kuimarika kiuchumi? Eh? Mpate kuinuliwa kiuchumi, msomeshe watoto wenu, lakini yeye kwa akili yake akitazama nafikiria ile shule inatakana ikuwe na choo. Huyo nimeambiwa ndio mnaonanga mpira. Eh?
Okay, sema majina yangu kwa sababu unanijua.
There shall be showers